Sehemu gani wasanii wetu wa Tanzania wanafeli kwenye show za nje? Tumekuwa tukitazama wasanii kama kina Burnaboy juzi tumeona na perform kwenye UEFA final alikuwepo, kina Wizkid wanajaza O2 Arena ile pale na sehemu zingine nyingi duniani huko.
Yeah.
Lakini kwa wasanii wetu kama unaona Rayvanny alijaribu, lakini pia alikuwa kwa mgongo wa Maluma. Umeona sasa wasanii wetu wapi? Tumeona Harmonize juzi naye alikuwa na tour yake kule, lakini unaona kama anafanya kwenye club, kwenye maklabu watu wanasema vile. Wapi unaona wasanii wetu wanashindwa kujaza hivyo kwenye show za nje?
Hawa jamaa wa Nigeria wameshakuwa wakubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo ni kuwapa stress tu wasanii wetu kuweza kuweka kwenye mizani moja. Kwa mfano nikupe mfano kidogo. Burna sasa hivi anachokifanya, kuna wasanii wengi sana wakubwa wa Marekani hawawezi kufanya, ambao ni wakubwa na wa muda mrefu hata kabla yake. Niliona kwenye discussion ya Wamarekani wao wenyewe wanasema kwamba Burna Boy anaweza kufanya, anaweza kujaza viwanja, wakasema ukimweka Burna Boy hapa ukamweka na nani huyu J. Cole hapa, rapper maarufu kabisa wa Marekani, Burna anaweza akafanya zaidi ya J. Cole Marekani kwake nyumbani kwao, lakini ukiwaleta kwenye kimataifa, yani J. Cole ni mtoto kabisa, kwa maana wa Marekani wao wenyewe wanaongea hivyo, wanavyomchukulia Burna sasa hivi alivyokuwa mkubwa. Na hata ukiangalia hiyo show tunayosema ya UEFA, angalia hiyo aliyekuwa na perform naye alikuwa ni Anitta, msanii mkubwa wa Brazil. Nadhani ndio msanii mkubwa wa kike kutoka Brazil, mkubwa wa Marekani, anafanya vizuri pia. Kwa hiyo heavy heavy kabisa. Angalia ile sound, angalia watu waliokuwa nao. Hiyo ni international level. Yaani huyu ni jamaa ambaye mpaka ile show yake ya Lagos alisema hawezi tumbuiza tena kwa sababu hakuna sound itakayoweza kufikia kiwango chake kwa sasa kwa Nigeria.
Nigeria.
Kwa maana inabidi aagize watu wengine kutoka nje washirikiane ili kuweza kupata ile standard ambayo yeye sasa hivi amejiweka. Kwa hiyo amefikia hiyo level kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo wasanii wetu bado amewaacha mbali sana. Kwa hiyo kuwalinganisha, kudhani, kufikiria kwamba sisi tutakuja kuwa na performance zenye ukubwa wa aina hiyo inahitaji hatua muda mrefu, inahitaji kukua mtaji na vitu kama hivyo, ambapo wasanii wetu ukimtoa Diamond wengi bado hawajafikia hizo level, unaona. Kwa hiyo kidogo kidogo inaweza ikatushangaza labda baada ya miaka 20 akatokea msanii mkubwa kutoka Tanzania tusiyemjua akafanya makubwa zaidi ya kaka zake mpaka Diamond ambao ameyafanya. Lakini kwa sasa kidogo tumeachwa mbali, na sio jambo la kusikitika, ni kwamba hali halisi ndio imekuwa hivyo.
Juzi kulikuwa ni siku ya baba duniani. Tunaona wasanii wengi sana walijaribu kushare vitu vyao vya kawaida kwenye maisha yao pia, na baadaye tukaona Zuchu alijaribu kumwish Diamond pale kama babake kwenye mambo mengi, umeona pale, japokuwa Diamond alisema amezaa na wanawake wengi, lakini wengi hawakujaribu kushare na yeye chochote kile.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wako kama mtu ambaye pia unafahamu muziki, unachambua ya masuala pia, inazungumza nini ile?
Ni kitu kizuri kwa mtu kufanyiwa na mpenzi wake, au sio? Zuchu kama baby wa Diamond aliamua kumpa zawadi nzuri kabisa mpenziwe, ambayo ni ku appreciate yeye kama baba, kwa sababu ni kweli kwamba kupitia video, picha ambazo amekuwa akishare, ni mtu ambaye anawajali sana watoto wake, wakija nyumbani anawaspoil na nini, unaona. Kwa hiyo ni baba anayewajibika, anachukua majukumu yake vyema kabisa. Kwa mwanamke ambaye ana future, anafikiria future na mwanaume, hiyo kwake ni sifa. Kwa hiyo anaamini kabisa hata yeye siku moja imetokea amepata mtoto, basi hiyo treatment ataipata pia. Kwa hiyo ni appreciation ambayo ameamua kumpa mpenziwe, na ni kitu kizuri kwa Diamond mwenyewe ameipokea. Amesema huyu hajanizalia lakini ameniambia hivi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Zuchu amejitengenezea nafasi nzuri zaidi kwenye moyo wa Diamond, lakini pia ndio mtu pekee ambaye publicly tumeona ame appreciate kwamba ni baba mzuri, kwa sababu kwa mtu ambaye ni mzazi, watu wa nje wakikusifia kwamba wewe ni baba mwema, inakupa moyo na uzuri. Sasa kaambiwa na mtu ambaye ni mpenzi wake. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kizuri sana na kuona kwamba kampa zawadi na kaandika kwa mkono kabisa pasipo kuchukua tu postcard labda Happy Father's Day. It's very personal kwake kuandika kabisa na yale maneno, na kwamba yeye hajakuwa Na father figure, yani baba yake alikuwa mbali naye japokuwa yupo hai, lakini amelelewa zaidi na mama yake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho anakimiss. Kwa hiyo kama Diamond ata play part ya kama mpenziwe, lakini kama daddy, jambo zuri.
Tumalize na ile, tuzungumza mengi sana.
Yeah.
Mahusiano hizi couples ambazo tunaziona hapa Tanzania. Sasa hivi tunaona Marioo na Paula, tunaona kama imemboost sana. Sasa hivi Marioo anazungumziwa sana sasa hivi. Diamond pia kwa Zuchu pia the same inakuwa. Harmonize sasa hivi tangia achane na Kajala kama kuna kaukimya fulani kamekuwepo katikati hapa. Pengine Kajala alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa ana boost muziki wa Harmonize.
Nature ya muziki wa Bongo Flava ni kwamba inaendana sana na matukio vile vile, hasa mahusiano. Umeona hata Diamond mwenyewe mafanikio yake makubwa huwezi kuacha kuyataja na mahusiano aliyokuwa nayo, kuanzia Wema, Penny, Zari na wengine ambao amewahi kudate nao ambao ni wafahamika, Hamisa na vitu kama hivyo. Kwa sababu hii ni showbiz, hii ni biashara ya burudani na watu wanapenda hivi vitu, unajua gossip na nini nini. Kwa hiyo vinaongeza mijadala mtandaoni. Kwa hiyo ni jambo ambalo huwezi likwepa. Na kwa Harmonize naye vile vile, miongoni mwa story ambazo zilimfanya awe mkubwa ni kuwa na Kajala. Sasa hivi hana hiyo connection tena ya mapenzi na mtu ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo yeah, kuna kitu anakipoteza, lakini ameendelea ku tease, kuonesha kuwa na demu huyu na nini, lakini kwa mtu kama Marioo sasa hivi ana enjoy hiyo publicity kwa sababu tayari yuko na Paula ambaye katoka katika kuongelewa tena huko nyuma, connection ya Harmonize na Rayvanny. Kwa hiyo kwa Marioo ndo kitu alichokuwa na kimiss, alikuwa na miss story, alikuwa hana. Sisi kwa mfano, hata ninyi ni mashahidi kwamba story za Marioo ambazo zinahusiana na muziki tu zamani zilikuwa hazipati views kabisa. People were not even interested. Lakini sasa hivi story zake, achilia mbali yeye na Paula, yeye tu mwenyewe ametengeneza upya fulani katika kuandikwa, amekuwa rafiki wa headline, au sio? Kitu ambacho wasanii wengi hawana, na ndio maana wengine wanafanikiwa kila siku kuandikwa. Diamond kwa yale matawi aliyoyatengeneza, hata kama asipotoa muziki bado tutaendelea kumzungumza. Zari kasema hivi, Wema amekumbushia, sijui Hamisa kamdis, sijui nani, yale matawi yake ni mtaji wa yeye kuongelewa. Kwa hiyo ataendelea kuwa anaongelewa hata kama hatoi muziki. Kwa hiyo wakati mwingine hivi haya matukio ni muhimu kwa wasanii as long as yaendane na uhalisia, au sio? Yasiwe kiki vitu vya kutengeneza.
Kwa mfano hii ya wasanii kuingilia labda kusema oh, mimi sina umwa nipeleke Muhimbili labda, hii ndio kiki za watu wazungumzia.
Sasa hiyo huo ni utani tu ambao ni wa msimu umetokea na imeshatokea mara nyingi matukio kama hayo. Ni vitu vya kuchangamsha genge wanasema, au sio? Kwa hiyo huwezi viepuka, au sio? Na unajua kwamba Watanzania ni watu ambao wanapenda vitu hivi vya kuchekesha, vya nini, au sio? Kwa sababu watu wana mambo mengi, wana stress, wana maisha magumu. Kwa hiyo wakipata hivi vitu vya kufurahisha, ndio maana umeona hii kitu ya madaktari wa Sudan imekuwa kubwa sana, na kitu ambacho ndio mambo ya mtandao hayo. Yeah man.
Tumalize na hili hapo kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi. Show Harmonize tour yake kule nje umeionaje, unaizungumziaje?
I think ya Marekani ilikuwa kawaida, ni bado tuna changamoto kule. Tumekuwa hata kama akiwa katika zile venue alizokuwa na jaza bado ni ndogo ukilinganisha na wenzetu. So bado tuna safari kubwa, lakini nimeona ya Australia imefanikiwa sana. I think Australia ni sehemu ambayo wanatukubali sana. Nakumbuka hata Diamond vile vile Australia ilikuwa ni full packed. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa imefanikiwa na naamini kwamba yeye pia amejifunza vitu vingi next time, kwa sababu ukilinganisha na ile iliyopita, hii imefanikiwa zaidi. Kwa hiyo naamini itakayokuja tena ya tatu itakuwa na mafanikio zaidi. So far so good, amefanya kazi nzuri.
Yaani umeua Bongo Flava?
Unajua kuna wakati nilikuwa na chukia sana kuona kinachoendelea, lakini at the end of the day inabidi tukubaliane na uhalisia, sababu ukiangalia hizi nyimbo ambazo za mapiano zimetoka za wasanii zimewapa maisha sana, au sio? Msanii kama Chino kwa mfano leo hii amekuwa ni msanii anayefanya show kuliko wasanii wengi wakubwa wa zamani, na yeye ni kwa sababu ni mtu aliyezaliwa katika kizazi cha mapiano na ni mziki wake ni wa aina hiyo. Kwa hiyo as long as it makes money kwao na ni mziki wetu, wanasema mtoto akinyea mkono wako usiukate. Hawa ni wasanii wetu. Kwa hiyo tunazifurahia hizo nyimbo zao, japo tunakuwa tunasikiliza kwa guilty, kwa kuona kama I wish ingekuwa ni muziki ambao ni asili yetu. Lakini mwisho wa siku Itazoeleka na pengine hii itakuwa ni wave tu, baadaye itakuja ipotee. Na sasa hivi tunavyoenda, hata ya mapiano ambao wengine wanaitengeneza kama kina Marioo imechakachuliwa kidogo. Kwa hiyo kuna uswahili ndani yake. Ukimsikia Mbosso ameweka ubongo flavor na ule uimbaji wake. Kwa hiyo nadhani ndo muziki una evolve hivyo. Hata kama tukipiga vita ndo hivyo imeshatokea, ndo muziki unaopendwa hapa nyumbani kwenye maklabu watu wana enjoy. At the end of the day inabidi tukubaliane na ukweli kwamba mapiano imependwa na imejichanganya na bongo flavor tunayojua.
Kuna siku nilikuona kwenye kituo chako pia simulizi pale, shout out sana kwa kile ambacho mnachokifanya.
Yeah.
Mlifanya ni recap ile nikaita mnaita hivyo.
Yeah.
Mlizungumzia kuhusu Lavalava kupotea. Why amekuwa ni kimya sana. Amerudi lakini sijaona hata mkisema amerudi na nini. Pengine labda kurudi kwake, labda umeonaje comeback yake?
Actually ni comeback ya kawaida. Wasanii wengi wakikaa kimya wanakujaga na kishindo fulani kama Darassa. Na muda anakaaga, anakuja na tour, anakuja na album, anakuja na double release, lakini yeye comeback yake imekuwa ya single moja, ni kawaida. It's not even shocking, si ndio? Lakini uzuri yeye ana talent na mimi ni kwamba kama akiendelea kuwa na njaa ya kufanya muziki atafanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine tunatakiwa kuwa tunawaambia ukweli wasanii, japokuwa labda anaweza akajisikia vibaya ama ukweli unauma, lakini mwisho wa siku ni kwamba ukweli unamsaidia zaidi. Labda angalie pia changamoto alionayo hapo, kwa sababu yeye kwenye orodha ya wasanii wa WCB yeye ndio amekuwa ana perform vibaya in terms of numbers, influence na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chance anayo aendeleze hiyo njia yake, labda kama ni swala la kimanagement sasa ambalo liko juu ya uwezo wake, lakini otherwise ni mwanamuziki mzuri, very talented.
Sasa mimi nashukuru sana wakati wako.
Pamoja sana.
Lolote leo natamani kuzungumza na Watanzania.
Well, cha msingi ni kwamba nashukuru kwa support, kwa sababu naamini kwamba interview hii itaangaliwa na watu ambao wametusupport kupitia SNS. Asante kwa support yako, naendelea kuwa shabiki mzuri wa tunachokifanya, na bila wewe tusingefika hapa. Asante sana.
Shukrani sana.
Yeah, man.
Okay, poa poa.